Sifa za Bwana, nitaziimba sifa za Bwana, ndiyo nitamsifu Bwana Mungu milele na milele. Utukufu na ukuu na yeye hata daima na milele.
Nitaziimba sifa
Za Bwana, nitaziimba sifa za Bwana.
Nitaziimba sifa
Za Bwana, nitaziimba sifa za Bwana. Nitaziimba sifa za Bwana, nitaziimba sifa za Bwana, Ndiyo nitamsifu Bwana Mungu milele na milele.
siku zote.
Nitaziimba sifa za Bwana, nitaziimba sifa za Bwana, Ndiyo nitamsifu Bwana Mungu milele na milele.
Siku zote.
Utukufu na ukuu na yeye hata daima na milele.
Nitaziimba sifa
Za Bwana, nitaziimba sifa za Bwana.
Nitaziimba sifa
Za Bwana, nitaziimba sifa za Bwana. Macho ya watu hayakuoni ndani, yanaona tu maadili yako, maadili kadiri yalivyo, jamii nayo inavyokutazama, siyo upendavyo kuonekana, bali kama ya maadili yako. Basi geuza mtazamo wako, ujana sio umri wala rika, bali ujana ni maadili.
Unavyovaa ndivyo ulivyo, ukivaa nguo kamili na ndani yako umekamilika, na kama wavaa nusu uchi, nafsi yako ina nusu hadhi, maana hivyo ndivyo ulivyo.
Macho ya watu hayakuoni ndani, yanaona tu maadili yako, maadili kadiri yalivyo, jamii nayo inavyokutazama, siyo upendavyo kuonekana, bali kama ya maadili yako. Basi geuza mtazamo wako, ujana sio umri wala rika, bali ujana ni maadili.
Rafiki zako karibu nawe waonesha wewe uko vipi, ulio nao ndivyo ulivyo, na kesho yako siyo nyingine, yafanana na rafiki zako. Kama ni wema basi nayo njema.
Macho ya watu hayakuoni ndani, yanaona tu maadili yako, maadili kadiri yalivyo, jamii nayo inavyokutazama, siyo upendavyo kuonekana, bali kama ya maadili yako. Basi geuza mtazamo
Unazotazama, hasa ukiwa peke yako, ndivyo ujana wako ulivyo. Uandikayo mule inboxi, wasomaji yatawafikia tu, navyo ndivyo watakuona wewe.
Macho ya watu hayakuoni ndani, yanaona tu maadili yako. Maadili kadiri yalivyo, jamii nayo inavyokutazama, sio upendavyo kuonekana, bali kama ya maadili yako.
Nisaidieni, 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 mimi maadili ni nini?
Tega sikio nikueleze maadili ni jumla ya mawazo, maneno na matendo mema yafanywayo na wanadamu kwa kuzingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Hayo mawazo, maneno na matendo ni lazima yaonekane katika nyanja mbalimbali katika maisha ya mwanadamu kila siku. Nazo ni nyanja za kijamii na pia nyanja za kiuchumi na za kisiasa. Maadili mema chanzo chake ni Yesu mwenyewe. Tukirejelea maisha yake hapa duniani,
Kama Wakristo wote
ni lazima tuchukue hatua ya kujifunza maadili kwa Yesu kupitia neno lake ambalo ni Biblia. Kwa msingi huo mwanadamu anaweza akaonja na kuona upendo wa Mungu katika maisha yake. Je, ndugu yangu, mimi na wewe wa siku hizi, maadili yako imara? La hasha, maadili yameporomoka.
ukitazama kwa wazee,
Maadili yameporomoka.
ukitazama kwa vijana,
Ndiyo kabisa, maadili yameporomoka.
kwa watoto je?
Nani awaelekeze? Inasikitisha kabisa. Kuporomoka kwa maadili katika jamii yetu kunapelekea maovu kuongezeka. Ndiyo maana ulevi umekithiri, uzembe, wizi na ujambazi, rushwa imetawala, uasherati na uzinzi, mauaji ya kila aina yameshamiri, nayo mifumo isiyojali manufaa ya wote imeshika hatamu. Je, sisi kama Wakristo tufanye nini? Kila mmoja wetu kwa nafasi yake atimize wajibu katika jamii anayoishi ili kuhuisha maadili yaliyopotea. Sote tumuombe Mungu atusimamie katika uwajibikaji ndani ya jamii, kuanzia ngazi ya familia, kanisa hadi taifa kwa ujumla.
Nitaziimba sifa, nitaziimba sifa
Za Bwana Sifa za Bwana, nitaziimba sifa za Bwana, pia nitamsifu Bwana Mungu milele na milele. Nitaziimba sifa za Bwana, nitaziimba sifa za Bwana, pia nitamsifu Bwana Mungu milele na milele.
Naam.